Ima maudhui ya khutba yetu ya leo, anwani yake inatuambia kisa cha kuchinjwa kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Ismail mtoto wa Ibrahim, juu yake yeye na juu ya baba yake na juu ya Mtume Muhammad na juu ya manabii wote, salamu na amani ziwe juu yao. Ndugu Waislamu, ولكي نفهم هذه القصة فهما صحيحا دقيقا، اسمحوا لي أن أطير بحضراتكم من هنا إلى فلسطين. Na ili mupate kunielewa vizuri, naomba niwasafirishe, niwatoe hapa tulipo katika Masjidul Ihsan Veterinary, tupande ndege inayoitwa Ar-Rahman Air, tutoke hapa twende Palestine katika Baitul Maqdis, msikiti wa tatu kwa utukufu, tupate kujua kadhia ya Ismail alayhi salam. Nadhani tumeshakuwa tayari na hivi sasa tupo safarini. Ndugu Waislam, i'lam ayuha almuslim anna Ismaila huwa awwalu auladi Ibrahima alayhima salam. Kwanza kabisa naomba muelewe ya kwamba Ismail ni mtoto wa kwanza kuzaliwa katika watoto wa Nabii Ibrahim alayhi salam. Pia tuelewe ya kwamba jumla ya wake aliyewaoa Nabii Ibrahim walikuwa wanne, na jumla ya watoto wa Nabii Ibrahim walikuwa 13. Katika hao waliyeteuliwa kuwa manabii ni wawili, Ismail ambaye ni wa kwanza na Ishaqa ambaye ni wa pili kuzaliwa. Ndugu Waislamu, vile vile naomba niwaambie ya kwamba Nabiyullahi Ibrahim pamoja na wake wanne aliyewaoa na watoto 13 aliyewazaa, alichelewa kupata watoto hawa. Ni mtihani kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtihani huo kama umekukuta na wewe, usiwe na wasiwasi na usikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Na Ibrahim si mtume wa kwanza aliyepewa mtihani huo wa kuchelewa kupata watoto, bali Zakaria alipata mtihani huo katika suratu Ali Imran sura ya 3. Alielekea kwa Mwenyezi Mungu na akasema, Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka samiu dua, ewe Mola, naomba unipe kizazi chema kutoka kwako wewe, kwani hakika yako ni mwenye kusikia maombi ya waja. Katika Suratul Anbiya, Zakaria anaelekea kwa Mungu anasema, Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin, ewe Mola usiniache mpweke namna hii, naomba nijalie mtoto atakayerithi huu utume ulionipa. Na si mbaya kama utamwomba Mungu kupitia katika dua za manabii hawa wawili Zakaria na Ibrahim, ikiwa una mtihani wa kuchelewa kupata watoto. Ndugu Waislamu, Ibrahim alipata mtoto akiwa na umri wa miaka 86, kibabu kizee, 90 bado miaka 5. Na aliomba mtoto na akaweka nidhri kwamba Mungu akinijalia mtoto nikapata furaha, kumbe na mimi nina kizazi, naweka nidhri mtoto yule nitamchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ibrahim alipoomba mtoto aliomba mtoto mwema. Zakaria alipoomba mtoto aliomba mtoto mwema.
Na wewe unapoomba mtoto, muombe mtoto mwema, si mtoto tu mtoto. Unaweza kupata mtoto ukatamani laiti usingelimzaa. Nini anasema Ibrahim? Rabbi habli minas salihin, ewe Mola nipatie mtoto atakayekuwa mwema. Mke wake wa kwanza Bibi Sara, baadhi ya wanawazuoni wanasema alikuwa ni mkubwa kuliko mume mwenyewe. Kumbuka mume ana umri wa miaka 86 ndiye anapata mtoto. Huyu mama na yeye kama mkubwa alipata mtoto akiwa na umri gani? Takriban akiwa na umri wa miaka 90. Kibibi kizee. Lakini Mungu alichenji kizazi na akamjalia kupata hedhi kama alivyokuwa msichana na akapata mtoto. Ndugu Waislamu, alimkabili mume wake Ibrahim na akamwambia, inna rabba qad haramani min alwaladi fadkhul ala amati Hajar la'alla rabba an yarzuqani minha walada. Ewe Ibrahim, mimi naona Mungu ameshaniharamishia kupata mtoto na kupa ruhusa huyu mjakazi wetu huyu Bibi Hajar, naomba umwingilie au umuoe kwa lugha nyingine, huenda Mungu akanipatia mimi mtoto kupitia kwa huyu mjakazi wangu Bibi Hajar. Ibrahim akakubali ushauri wa mke wake Sara, akamuoa Hajar. Angalia muujiza wa Mwenyezi Mungu. Hajar anaolewa tit for tat, hapo kwa hapo, fahamalat lahu, alishika mimba. Sara kama mwanamke kama wanawake wengine wenye kasoro na udhaifu wa kike, fagharat Saratu min Hajar, akaingiwa na wivu na akaanza kumchukia Hajar. Na baadhi ya wanawazuoni wanasema Hajar baada ya kuolewa na Ibrahim na akapata ujauzito, alikuwa anamdharau bosi wake Sara. Kama kidogo binadamu ulimpata, sasa si mjakazi tena, mke mwenzie, alafu nimekuzidi mwenzako, sasa nina ujauzito, nitapendwa kuliko wewe. Sara alikuwa anamshtakia Ibrahim mara kwa mara kuhusiana na Hajar. Ibrahim anashangaa kwamba yeye ndio aliyomshauri amuoe, na sasa yeye anamlalamikia na kumchukia. Akamwambia, if'ali biha ma shi'ti, mfanye unavyotaka. Hajar aliposikia habari hiyo akakimbia katika nyumba ile, akajua huyu sasa anaweza kuniua na mimi mjamzito. Akaenda mbali, akajificha karibu na kisima, akatokewa na malaika, anamtoa hofu na huzna na waswasi, anamwambia rudi ulikotoka, hautopata matatizo, kwani hakika yako umebeba ujauzito wa kijana mtoto aitwaye Ismail, atakayekuwa nabii na atakayepata kizazi watakaokuwa manabii. Akarudi Hajar. Aliporudi katika nyumba ya Ibrahim hakuchukua muda mrefu, fawaladat fawadhaat, akapata mtoto wa kiume anaitwa Ismail. Fastadda ghiratu Sara, wivu wa Sara ukazidi mno, akawa anamwambia Ibrahim, ibadha anni au an wajhi, mweke mbali na uso wangu, sitaki kumwona tena Hajar katika nyumba yangu. Ibrahim hakufanya hivyo mpaka alipopata amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu amchukue Hajar na mtoto wake mchanga Ismail kutoka pale walipo Baitul Maqdis Palestine, awapeleke katika pori ya Makka. Safari inaanza, tuwasindikize twende nao mpaka Makka tukaangalie nini wanafanya huko. Walipofika Makka, wanawazuoni wote wanakubaliana masafa kutoka Palestine kwenda Makka, zama hizo angepanda mnyama, pengine mtoto mchanga angelikufa njiani. Lakini Mungu alikuwa anawaletea chombo maalum, nabii wake mtukufu Ibrahim anayeitwa Al-Buraq, ambaye kufumba na kufumbua kwa macho anafika anakotaka.
Alipofika nao pale, akateua pale ambapo ilipo hivi sasa Al-Kaaba na akawabwaga. Bibi Hajar alidhania wanakuja kuenjoy au kutembea, lakini akashangaa Ibrahim anawabwaga na anaondoka. Akastuka, akamkimbiza. Fajamaat thiyabihi min warai, alimkunja nguo zake kwa nyuma, huku analalamika anasema, ya Ibrahim atatrukuna fi hadha almakan, ewe Ibrahim, unathubutu kutuacha sehemu hii mbaya? Ya Ibrahim atatrukuna fi wadin ghairi dhi zar'in laysa fihi insun wala shay, unatuacha katika pori ambayo haina mimea, haina mazao, haina matunda, hamna chakula, hakuna wanadamu, sisi peke yetu, unatuacha hapa na huyu mtoto mchanga. Ibrahim anaendelea kutembea, wala yaltafit ilaiha wala yujibuha, hamgaukii wala hamjibu. Bibi Hajar akastuka akasema, hii si kawaida ya Ibrahim, kwa kuwa yeye ni nabii na atakuwa bila shaka mwadilifu. Haya anayoyafanya pengine ameamrishwa na Mwenyezi Mungu. Alichomuuliza baada ya kuchoka kumuuliza swali la mwisho, anamwambia Allahu amaraka bihadha, hivi haya uliyoyafanya kunileta mimi na mwanangu sehemu mbaya kama hii, hatuna chakula zaidi ya tende chache, hatuna vinywaji zaidi ya maji machache, amri ya Mungu hii? Mungu ndio amekuamrisha ufanye hivyo? Ibrahim alipoulizwa swali hili ndipo akaitika akasema, naam, ndiyo, ni amri ya Mungu. Tazama mwanamke huyu almu'mina as-sabira, muumini wa kike mwenye subira, mwenye imani ya hali ya juu juu ya Mola wake. Pengine mimi na wewe hatumfikii kwa imani hata kidogo. Aliposikia Mungu ndo katoa amri Hajar na mtoto wake Ismail waachwe pale, akasema idhan la yudayi'una, ikiwa ni hivyo, ni amri ya Mungu akakuamrisha unilete hapa mimi ni mwanangu na utuache, basi ruhusa, wewe endelea na safari yako, hatuna haja tena na wewe. Tunaamini kabisa atatuchunga, atatulinda, hatutopata taabu madama yeye bingwa wa mabingwa ndiye aliyekuamrisha utuache hapa. Wa idha alinayatu lahadhatka uyunuha nam falmakhawafu kulluhunna amanu. Msemaji wa Kiislamu anasema jicho la Mungu likiamua kukulinda, basi popote pale wewe lala, katikati ya simba au fisi au wanyama wabaya au katikati ya adui, popote pale kwako patakuwa amani, maadama jicho moja ambalo halisinzii la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala likaamua kukulinda wewe. Ndugu Waislamu, Ibrahim anaondoka. Alipokuwa mbali kidogo na wao, akaelekea nyumba ya kale Al-Kaaba, akaomba dua, akasema rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, ewe Mola wangu, nimeacha watoto wangu, familia yangu nimeiacha pahala ambapo hakuna mimea wala hakuna matunda, hakuna chakula, pahala pori, hakuna hata mtu mmoja karibu na nyumba yako takatifu. Ewe Mola, liyuqimu salata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim, na kuomba waletee watu wa kuishi pamoja nao, wapate watu wa kuwaliwaza. Warzuqhum min athamarati la'allahum yashkurun, na waruzuku kutokana na matunda ya aina mbalimbali ili wapate kukushukuru. Ibrahim anarudi. Ndugu Waislam, fantaha minhum at-tamru wal ma, tende inakwisha, maji yanakwisha. Faatashat al-ummu, mama anasikia kiu. Wa atasha tiflu radhi'u, mtoto mchanga ambaye bado ananyonya anasikia kiu. Fabadaa yabki, alianza kulia kwa sababu ya kiu. Mama akachanganyikiwa, hajui wapi aende, mtoto wake anaweza akafa kwa kiu. Alichofanya, fabadaat tas'adu ala jabali Safa, Alielekea katika mlima wa Safa, amepanda kuangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, huenda akakuta msaada. Hakuna msaada, hakuna mtu, hakuna maji. Akarudi tena pale amwangalie mtoto wake amekata roho au bado yuko hai. Alipomwona bado anapumua, fabadaat tas'adu ala jabali Marwa, akaenda kupanda katika mlima wa Marwa. Amekosa msaada. Akafanya jambo hilo kwa kuchanganyikiwa mara saba, na ikawekwa na sharia ya Kiislamu as-sa'yu baina safa wal marwa mara saba. Kwa mtu yoyote atakaye kwenda hija, miongoni mwa nguzo za hija lazima mahujaji wakimbie baina ya mlima wa Safa na Marwa mara saba, kama alivyokimbia Hajar mke wa Nabii Ibrahim, mama wa Nabii Ismail alayhim assalam. Ndugu Islam, alipokata tamaa sasa anarudi kwa mtoto wake. Fasamiat sautan, alisikia sauti, akahisi mnyama kashamvamia mtoto wake mchanga, lakini hatimaye anamkuta malaika amekaa chini ya miguu ya mtoto, yabhathu al-ardha almaa, anachimba maji kwa kutumia mabawa yake. Jibril alayhi salam ndio chanzo cha maji ya Zamzam yanatokea hapo, yakaanza kutoka na kuendelea kutoka. Mama yake Ismail akawa na hofu maji yale yasije tena yakawa madhara kwake na kwa mtoto wake, akawa anayakusanya kwa kuyatengenezea udongo wa maji, anasema zam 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 zam, yanatosha, yanatosha, haya haya yatatutosha mimi na mwanangu, yakiendelea kuwa kama mto tutakufa mimi na mwanangu. Hadithi sahihi ya Mtume Muhammad inasema rahimallahu umma Ismaila law tarakat zamzama lakanat zamzamu ainan ma'ina. Mungu amrehemu mama yake Nabii Ismail, lau angeliacha maji ya Zamzam yakaendelea kutoka, asingelisema yanatosha yanatosha, basi leo hii katika maziwa makubwa duniani maji ya Zamzam yangekuwa yanaongoza. Ndugu Waislamu, akapata maji, na ndio uhai wa mwanadamu. Katika Suratul Anbiya Mwenyezi Mungu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, tumejalia kila kitu kuwa hai kwa sababu ya maji. Kabila kutoka Yemen Aljurhum wametuma watu wawili kwenda kutafuta maji popote maji yalipo. Walikuwa wanahama zamani kwa kutafuta maji ya kuwapi. Watu walikuwa hawaangalii kwamba sehemu fulani ni sehemu ya wanene na mimi ni mnene mwenzao, natakiwa nikaishi pale. Sehemu fulani sehemu ya wembamba, hakuna habari hizo. Watu wanafata maji na shida za maji. Ghafla wakaona ndege wamejikusanya sehemu, wakajua ni dalili ya maji. Kufika pale wanakuta maji ya ajabu ya aina yake, na cha ajabu kuna mama mzazi na mtoto wake mchanga. Wakaomba idhini waje kuishi naye pale. Mamake Ismail akakubali. Kabila kutoka Yemen, kabila ya Kiarabu inakuja kuishi pale. Kila mmoja anafyeka upande wake. Sehemu ya pori anakata, anajenga banda lake, mwingine anajenga banda lake. Tayari kidogo kidogo mji unabadilika na unaanza kuwa mji. Ndugu Waislamu, Ibrahim alayhi salam alisahau kwamba alimwahidi Mwenyezi Mungu akimpatia mtoto atamchinja kwa ajili yake. Mtoto alipofika umri wa miaka 12 au 13, Ibrahim analetewa ndoto usingizini, ndoto ambayo ni ya mfululizo. Anaambiwa umesahau ahadi uliyoahidi. Anaamrishwa kupitia katika ndoto amchinje mtoto wake Ismail alayhi salam. Nabii Ibrahim alipombwaga mtoto wake Ismail pale na mama yake Hajar, hakurudi pale mpaka Ismail alipofika umri wa miaka 12 au umri wa miaka 13, kwa ajili ya kwenda kutekeleza amri ya Mungu ya kwenda kumchinja mtoto wake. Ndugu Waislamu, hivi sasa Ibrahim anafunga safari kwenda kuangalia maendeleo ya mtoto wake. Tayari bila ya shaka ana uwezo wa kukata kuni na kumsaidia mama yake, kwani ana umri wa miaka 12 au 13, kwa ajili ya kumwambia ameamrishwa na Mungu amchinje ili apate kujua imani ya mtoto wake, kipi kilichotokea. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ikhwatal iman, Ahbaba Rasulillah, usikum wa iyaya bitaqwa Allahi jalla fi ulah. Ndugu Waislam, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninawahusia tena na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya pili. Ndugu Waislam, hivi sasa tumsindikize tena Ibrahim kwa mara ya pili anapokwenda tena katika mji mtukufu wa Makka kwenda kumtazama mtoto wake Ismail akiwa na umri wa miaka 12 au 13, katika kumfikishia wahyi iliyomshukia apate kujua msimamo wa mtoto wake. Ibrahim alipofika tena Makka kwa mara ya pili, alimwita mtoto wake, alimwambia ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Falamma balagha ma'ahu sa'ya, Ismail alipofika umri ambao anaweza kujitegemea, baba alimkabili na kumwambia ya bunayya. Hakumwambia ya waladi, hakumwambia ya ibni, bali kasema ya bunayya. Mwisho wa neno limekuja ye yenye shadda, ya bunayya, inaonyesha kwamba mtoto bado alikuwa ni mdogo, hajabaligh. Inaonyesha namna gani anavyomhurumia mtoto wake. Inni ara, hakika yangu mimi, ara, ninaona, ai raaitu wa ara wa maziltu saara, ewe mwanangu, nimeota na naendelea kuota na nitaendelea kuota katika usingizi kana kwamba nakuchinja. Huenda mmoja wetu akashangaa akasema, Ibrahim anachukulia ndoto afu anakwenda kumchinja mtoto wake. Lakini nataka nikwambie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ru'ya al-anbiya'i wahyun, ndoto ya manabii ni wahyi. Nabii yeyote, shetani, iblisi wala watoto wake hawawezi wakamfuata kwenye usingizi wakamletea mchezo mchafu kabisa. Anamwambia mwanangu, nimeota, naendelea kuota, nitaendelea kuota na kama nakuchinja. Hakumwambia nimeamrishwa nikuchinje. Lakini Ismail kwa sababu Mungu anamwandaa toka akiwa mtoto awe nabii wake, ameshaelewa kinachoendelea. Ana umri wa miaka 12 au 13, ana akili kuliko hata mwenye umri wa miaka 40. Fandhur madha tara, mwanangu, tafakari, lifanyie kazi jambo hili, alafu nipe jibu, wewe unaonaje? Mtoto wa sasa hivi angelifunga safari, angelikimbia pale pale na angeenda kwa shangazi au mjomba kwenda kusema, jamani, baba kachanganyikiwa, ananiambia mimi eti anataka kunichinja. Na afadhali amwite baba, angelimwita dingi kama wanavyosema vijana wa zama hizi. Ndugu Waislamu, Ismail anasema ya abati. Tazama vizuri, hakusema ya abi, kasema ya abati, kaweka te, maana yake ewe baba yangu. Lakini ina maana kwamba yuadhimuhu wa yahtarimuhu, anamuheshimu baba yake na kumtukuza. Ewe baba, if'al ma tu'mar, haraka kabisa fanya ulichoamrishwa na Mwenyezi Mungu. Mimi sina nafasi ya kutafakari na kudiskasi amri ya Mungu. Madama ni amri ya Mungu nichinjwe, niko tayari unichinje. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, na mimi utanikuta Mungu akipenda mwenye subira, nitakuvumilia, niko tayari kuchinjwa. Mungu anaelezea, anasema falamma aslama watallahu liljabini wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi almuhsinin. Pindi waliposilimu amri, Ibrahim amekuwa tayari kumtoa mtoto wake fidia kwa ajili ya Mungu. Ismail amekuwa tayari kutolewa kwa ajili ya Mungu. Wakaongozana. Kumbuka ya kwamba mama mtu anajua, hakufichwa, na alimwogesha, yani alimwandaa vizuri, Alimwandalia mazingira vizuri, alimkabidhi manukato, kanzu nzuri, mtoto amevaa, mtoto amependeza, anaongozana na baba yake. Baba ameshika mkono kulia kisu kikali, mkono kushoto kamba kwa ajili ya kumdhibiti mtoto wake. Mtoto kashaagana na mama, kashamkumbatia, sasa wanaongozana. Baadhi ya wanawazuoni wanasema alimpeleka pale ambapo Al-Kaaba ilipo hivi sasa. Baadhi ya wanawazuoni wengine wanasema alimpeleka pale Mina ambapo hivi sasa mahujaji ndio wanachinja na kurusha mawe. Ndugu Waislamu, Iblis alaihi min Allahi ma yastahiqu, laana za Mungu zimfikie bwana mkubwa Ibilisi. Alimfata mke wake Nabii Ibrahim na akamwambia, Ibrahim anaenda wapi na mtoto? Bibi Hajar akamwambia anakwenda kufanya shughuli zake, ni mtoto wa kiume lazima azoee kazi. Akamwambia hapana, anakuficha, anakwenda kumchinja. Bibi Hajar kwa sababu ni mwanamke mwenye imani na akili akamwambia, na kwa nini amchinje? Ibilisi anajibu anasema, eti anasema kaamrishwa na Mungu kwa ndoto za shetani. Hajar anasema ikiwa Ibrahim anasema kaamrishwa na Mungu kumchinja mtoto, hakuna jambo zuri kama kutimiza amri ya Mungu, wacha amchinje. Ibilisi akafadhihika, akaumbuka, akarudi, hakukata tamaa. Akamfuata Ismail akamwambia, wapi baba yako anakupeleka? Anasema nakwenda kumsaidia kazi zake. Hakumwambia anakwenda kumchinja, anasema baba yako anakwenda kukuchinja, amekudanganya. Ismail anamuuliza, na kwa nini baba anichinje? Ibilisi anajibu, baba yako ameletewa ndoto na shetani, anadai ni amri ya Mungu. Ismail anamwambia, ikiwa kaamrishwa na Mwenyezi Mungu ni jambo zuri sana, nipo tayari kuchinjwa kwa ajili ya Mungu. Akafadhihika, akaumbuka, akashushuka. Sasa anakwenda tena kwa nani? Ibrahim. Wapi unaenda na mtoto? Ibrahim anamwambia hayakuhusu, ni wa kwangu mtoto, naenda naye kwa ajili ya kazi zangu. Anamwambia hapana, mimi nakupa nasaha wewe, shetani amekujia katika usingizi, anakwambia mchinje mtoto. Kumbuka ya kwamba umempata huyu ukiwa mzee na ni mtoto wa kwanza, na sidhani kama utapata mtoto wa kiume huyu. Huyu ni almasi bwana. Ibrahimu, chonde chonde bwana. Ibrahimu anamwambia hayakuhusu, kama ni amri ya Mungu niko tayari kumtoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Waislamu, mtoto alipolazwa, watallahu liljabin, amemlaza kifudifudi. Ismaili ndiye aliyemshauri baba yake amlaze kifudifudi, kamwambia ewe baba, nilaze kifudifudi ili unaponichinja usione uchungu kupitia katika uso wangu, ili usione machozi yanavyodondoka ukanihurumia ukashindwa kutimiza amri ya Mungu. Ewe baba, noa vizuri kisu chako. Ewe baba, nielekeze kibla wakati unanichinja. Ewe baba, sema bismillahi Allahu akbar. Ewe baba, ishi na mama vizuri, mama yangu nampenda mimi. Ewe baba, nivue kanzu, kwani wewe huna uwezo wa kununulia mimi sanda baada ya kufa kwangu. Nitakapokufa nifishe hii kanzu yangu ndio kuwa sanda yangu. Ndugu Waislamu, Ibrahim anamlaza mtoto, anataka kumchinja na kashamdhibiti. Asadi akiwa ni katika wanawazuoni wakubwa anasema amarra Ibrahimu ala halqi Ismaila asikin falam taqta shay'an, aliiweka kabisa katika koo lake kisu kikali, akaipitisha vizuri kwa nguvu zote, kisu kikakataa kukata. Ibrahimu yuko tayari kukata, Ismail yuko tayari kukatwa, kisu hakipo tayari kukata, kwa sababu kisu aliyetoa amri kwa kisu isifanye kazi ni yule aliyetoa amri kwa moto wakati ule kwamba usimunguze Ibrahim. Katika hadithi al-Qudsi anasema, abdi anta turidu wa ana uridu wala yakunu illa ma uridu fa in sallamta li ma uridu kafaituka fima turidu wa in lam tusallim li fima uridu at'abtuka fima turidu wala yakunu illa ma uridu. Ewe mja wangu, bila shaka wewe unataka mengi kutoka kwangu. Sote hapa kila mtu ana shida yake kwa Mungu, lakini na mimi kama Mungu yapo ninayoyataka kutoka kwako. Ukiwa tayari kunitimizia yale ninayo yataka, nami ninatosha kabisa kukusaidia juu ya yale unayoyataka.
Na ukiwa mbishi kutimiza na kutekeleza yale ninayoyataka, nami nitakupa tabu na usumbufu juu ya yale unayoyataka. Fahamu, elewa, zinduka ya kwamba na haiwezi kupatikana isipokuwa kile ninachokitaka mimi. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ndugu Waislam, kisu kinakataa kukata. Ghafla Ibrahim anasikia sauti kutoka mbinguni, wanadainahu, ewe Ibrahimu, stop, simamisha zoezi hilo. Qad saddaqta ruya, hakika umekubali kutekeleza na kusadikisha ndoto iliyokujia kwa njia ya wahyi. Inna kadhalika najzi almuhsinin, na kila mwema aliyekuwa tayari kutimiza amri yangu nitamlipa malipo makubwa. Mungu anasema inna hadha lahuwa albala'u almubin, hakika mtihani aliopewa Ibrahim ni mtihani mzito uliokuwa wazi kabisa. Wafadainahu bidhibhin adhim, Jibril akashuka akiwa amemshika kondoo. Mungu amesema adhim bisighati almubalagha, kondoo mtukufu mzito, kondoo wa ajabu. Wanawazuoni akina Ikrima, akina Mujahid, akina Al-Qatada, wafasiri wakubwa wa Qur'ani wanasema kabshun raa fil jannati 70 sana, ni kondoo aliyechungwa ndani ya pepo miaka 70, miaka 40, 40 sana. Kondoo yule alikuwa anakula majani ya peponi, matunda ya peponi, raha za pepo kwa muda wa miaka 40, ndio aliyeletwa kuchinjwa badala ya Ismail, mweupe, mwenye mapembe, mwenye macho mapana, kondoo wa ajabu kabisa. Mwenyezi Mungu anasema wafadainahu bidhibhin adhim watarakna alayhi fil akhirin, na historia ya Ibrahim na mtoto wake katika kumchinja tukajalia kuwa historia yenye kudumu, watu wanaisoma. Mwenyezi Mungu anamsifu Ibrahim, anasema innahu min ibadina almu'minin, hakika Ibrahim ni katika waja wetu waliokuwa na imani. Ndugu Waislam, baada ya kuisha tukio hili la kuchinjwa kwa Ismail, Mwenyezi Mungu anasema wabasharnahu biishaqa nabiyan minas salihin, kisha tukaleta tena habari njema kwa Ibrahim ya kwamba sasa ninakupa mtoto wa pili wa kiume aitwaye Ishaqa. Bimaana Ismail ni mkubwa kwa Ishaqa kwa muda kwa miaka 13, na aliyetaka kuchinjwa hakuwa Ishaqa bali ni Ismail. Hizo ni upotovu wa wasiokuwa Waislamu, kwa sababu kumbuka, katika kizazi cha Ismail ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ismail ni babu wa Mtume Muhammad. Katika watoto wa Ismail ametokana na mtume mmoja tu wa mwisho, naye ni Muhammad. Isipokuwa katika watoto wa Ishaqa katokea Yaqub, katokea sijui Isa, katokea mitume wengi wamepitia kwa Ishaq. Ismail ni mmoja, naye ni Mtume Muhammad salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi. Ndugu Waislam, baada ya kuisha tukio hili sasa la kuchinjwa, Ibrahim alayhi salam sasa anarudi tena Falastini kwenda kumpata na kumpokea kwa furaha ya hali ya juu mtoto wake wa pili aitwaye Ishaq. Tumsindikize mpaka Falastini. Anakwenda kumpata mtoto anaitwa Ishaq. Ibrahim hakurudi tena kwa Ismail baada ya zoezi la kuchinjwa mpaka Ismail alipofika umri wa kuoa, mpaka alipofika kuwa mtu mzima. Ndugu Waislamu, baada ya miaka katokea umri wa miaka 12 au 13, Ismail sasa anaozeshwa. Kabila ya Kiarabu ya Jurhum wamemfuata mama wa Ismail na kumwambia, tumempenda, tunataka tumpe mtoto wa kike huyu. Ismail anaoa. Baada ya harusi kuisha, bahati mbaya mama yake Bibi Hajar anafariki, anamzika mama yake. Ibrahim hana taarifa ya kuoa kwa Ismail, hana taarifa ya kufariki kwa mke wake Hajar kupitia kwa wanadamu. Labda taarifa kama anayo ni kupitia kwa malaika. Ndugu Waislamu, Ibrahim alayhi salam hivi sasa inakuja amri kwake baada ya miaka kadhaa. Mungu anamwambia, pale ulipomweka Ismail na mama yake pameshakuwa mji, nataka pale ndio kitovu cha dunia, katikati ya dunia, nataka uende ukanyanyue nyumba yangu ya kale. Ibrahim anafunga safari, tumsindikize, tusichoke kumpeleka huku na huku.
Anakuja tena kwa Buraq katika nyumba ile. Kila anapokuja anashangaa mji unabadilika. Anaulizia Ismail anapoishi, kwa sababu hata hapa kwa mfano kama umeondoka Kariakoo miaka 10 20, umeenda nje, ukirudi nyumba yenu ni kazi sana kuijua. Mtaa umebadilika, alama zako unazozijua lazima uulize tena, jamani mtaa fulani uko wapi? Mitaa inabadilishwa majina. Ibrahim alayhi salam anapelekwa kwa nani? Kwa Ismail. Hakumkuta Ismail akiswali alfajiri, anaondoka anaelekea porini kwenda kuwinda. Na swala waliokuwa na swali zama hizo ni rakaa 2 asubuhi na rakaa 2 jioni. Kazi yake kuwinda. Ibrahim alipofika pale akamkuta mke wa Ismail. Hakujitambulisha, mimi ndio baba mkwe wako, nabii wa Mungu Ibrahim, baba wa Ismail. Hakujitambulisha. Alichomuuliza tu, yuko wapi? Hayupo, ametoka. Akahisi mke si mzuri, akamwambia fasalahum an maishatihim wa hayatihim, alimuulizia maisha, hali yao, anaishi vipi na mumewe. Mwanamke anasema nahnu bisharrin, nahnu fi dhiqin wa shiddatin, sisi tunaishi katika maisha magumu, katika dhiki, katika shida, mashakil kibao katika nyumba hii, hali yetu ni ngumu babu. Ibrahim alipomtazama akasema, huyu si mke mzuri, mimi ni mgeni, hanijui ni nani. Nauliza habari yake, anatoa siri za ndani za mume wake kwamba maisha magumu humu ndani. Akamwambia naondoka. Fa idha jaa zawjuki, mumeo atakapokuja, atakaporudi, faqra'i alayhi salama, msalimie salamu nyingi na umwambie falyughayyir atabata babihi, abadilishe kitasa cha mlango wake, kwani kitasa cha mlango wake hakifai. Ismail anakuja anasema, nahisi harufu nzuri, kana kwamba mtukufu leo amekuja katika nyumba yangu. Anamuuliza mke wake, hal jaakum min ahadin, kuna mtu aliyekuja kuwatembelea siku ya leo? Anasema naam, mtu mzima yuko hivi, ana mvi, ana mnyama wa ajabu, amekataa kushuka, kadha na kadha, unafiki wa kike ukamtawala. Kisha anakusalimia sana na anakwambia badilisha, badilisha kitasa cha mlango wako. Ismail anamwambia mke wake, dhaka abi, huyu ni baba yangu, wa huwa yaamuruni an ufariqaki, alipokuambia nibadilishe kitasa cha mlango, maana yake ananiamrisha nikuache mke, wewe hunifai, falhiqi biahliki, nenda kwenu. Mke akaachwa. Fatazawaja Ismail imraa ukhra, Ismail akaoa mke mwingine, ndugu zangu, akakaa naye muda. Baada ya muda mrefu tena Ibrahim anarudi tena kwa Ismail kwa ajili ya kumfikishia ujenzi wa Al-Kaaba, awe msaidizi wake. Akamkosa, akamkuta mke wake wa pili. Mke wa pili akamwenzi pasina kujua huyu ni baba wa mume wake, pasina kujua kwamba mke wa kwanza kaachwa sababu ni huyu babu, hajui chochote. Akamkirimu, akamshusha juu ya mnyama, akampa takrima zote anazostahiki mgeni. Akamwambia, nini hali yenu? Akasema nahnu bikhairin walillahi alhamd, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuko hali yoyote ile. Ibrahim akamwambia, ma taamukum, chakula chenu nini wewe na Ismail? Mke anasema allahmu, nyama, kwa sababu mume alikuwa anawinda, lazima familia ile ishibe nyama. Wama sharabukum, nini vinywaji vyenu? Akamwambia almau, ni maji. Akanyanyua mikono akasema, Allahumma barik lahum fil lahmi wal ma, ewe Mungu wabariki nyama na wabariki kwa maji yao, vyakula hivyo wanavyokula. Mtume Muhammad anasema leo angelisema mke wa Ismail na tunakula na ubwabwa au matunda au chakula kingine, angewaombea pia Mungu awabarikie vyakula vyao vyote, isipokuwa yeye kataja viwili tu, nyama na maji. Akamwambia mimi naondoka, fa idha jaa zawjuki, mumeo atakapokuja, faqra'i alayhi salama, msalimie salamu nyingi, waquli lahu, na umwambie falyuthabbit au falyatamassak bi'atabati babihi, ashikamane, asikubali kuiacha kitasa cha mlango wake, kwani kitasa hichi cha safari hii ni kitasa kizuri sana. Mke hajui, anatumia lugha ya kinabii. Kwani mke wa kwanza angeambiwa kwamba mwambie mumeo akuache wewe ufai, ugomvi ungeanza pale pale. Mtu mzima ovyo unaniingilia katika maisha yangu mimi na mume wangu.
Na matusi angedondoka na asingemfikishia mume, lakini kamfikishia, akajichinja mwenyewe na kaachwa. Na mke wa pili anasifiwa pasina kujua kama anasifiwa. Ismail anarudi anasema, sina bahati jamani, mtukufu amekuja kwa mara ya pili, mke wangu nani leo kaja? Anamwambia mtu mtukufu ipo kadha na kadha, ametuombea dua hapa kwa nyama tunayokula na vinywaji vyetu na nini na nini. Ndugu Waislamu, nini amekwambia baada ya hapo? Anakupa salamu nyingi na anakwambia shikamana na kitasa cha mlango wako. Allahu akbar. Ismail anafurahi, anasema dhaka abi, yule ni baba yangu mzazi, ananiamrisha nisikuache, nishikamane na wewe, kwani wewe ni mke mwema. Ndugu Waislam, baada ya miaka, tripu ya tatu, Ibrahim anakuja tena. Mungu ameshapanga mara ya tatu wakutani. Amemkuta Ismail nyumba yake mbele kuna mti, kuna kivuli kidogodogo, amepumzika pale, anachonga silaha ile kuwapigia wanyama, ile risasi ya zamani ile anaichonga vizuri. Baba anawasili, kashakuwa mtu mzima, mtoto ana mke, wamekumbatiana, machozi ya furaha yakadondoka pale, na akamwambia, we mwanangu, hapa tulipo Mungu haraka ameniamrisha kujenga nyumba. Ujenzi wa Al-Kaaba unaanza ndugu Waislam hivi sasa. Lakini alulamau ikhtalafu fi binai alkaabati man huwa awwalu man banaha, wanawazuoni wanakhtilafiana ni nani mtu wa kwanza aliyejenga Alkaaba. Minhum man qala almalaika, wako waliosema wa kwanza kujenga Alkaaba ni malaika. Minhum man qala Adam, wapo waliosema kwanza kujenga Alkaaba ni Nabii Adam. Wa minhum man qala awwalu man bana alkaabata Khalilullah Ibrahim, ni Nabii Ibrahim alayhi salam. Kauli tatu. Lakini kauli sahihi, Ibrahim hakuwa mjenzi wa kwanza wa Alkaaba, wala Adam hakuwa mjenzi wa kwanza wa Alkaaba. Katika Surat Al-Hajj Mwenyezi Mungu anasema walyattawafu bilbaitil atiq, wafanye tawaf katika nyumba ya kale, nyumba kongwe kabisa. Nabii Adam aliposhushwa kutoka mbinguni akashukia pale Jidda, kutoka Jidda kuelekea Makka kama nusu saa, hapa kama na Kibaha, na Bibi Hawa akashushwa India. Wanadamu wawili tu wakawa wanatafutana, wakakutana Arafa, walifanya ibada ya haji, walifanya tawafu katika nyumba ya Kaaba. Yeye ni nabii wa kwanza na alifanya tawafu pale. Kwa hiyo kauli inayoelekea kwenye usahihi ni wale wanawazuoni waliosema Al-Kaaba imejengwa na malaika, lakini Ibrahim alayhi salam ndio aliye renew ujenzi wa Al-Kaaba, kwa sababu ulipigwa sana na maji na mafuriko yalikuja, nyumba ikawa imedondoka, haionekani ilipo. Kumbuka ya kwamba nyumba ni hii hapa, Al-Kaaba, nyumba takatifu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hii hapa. Ina jiwe jeusi. Tazama sasa hivi kwenye video mahujaji wanavyofanya ibada ya haji, baadhi yao wanaingiza kichwa kwenye ile tundu na kubusu. Ile jiwe jeusi ndiyo iliyotokea peponi, ilipachikwa pale, mahujaji wanaigusa. Na ndio maana Mtume anasema atakayekwenda haji na akaitimiza hija yake ipasavyo atarudi kayauma waladathu ummuhu, kama amezaliwa na mama yake upya, hana dhambi hata moja. Kwa jiwe jenyewe ilikuwa ni jiwe jeusi toka zamani, ingawa wako baadhi ya watu wanasema asli ya jiwe ilikuwa ni nyeupe, imekuwa nyeusi kwa sababu watu wanagusa sana, inanyonya madhambi ya watu. Ni kauli ni dhaifu, ambayo ni kauli inadhoofishwa na wanawazuoni wa hadithi na mabingwa wa hadithi. Wanasema haikuwa asili yake nyeupe, ni nyeusi kama nyeusi, na ndio maana inaitwa Alhajarul Aswad. Ndugu Waislam, Ibrahim amenyanyua nguzo na msingi. Mungu anasema wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu. Kumbukeni Ibrahim aliponyanyua nyumba baada ya kudondoka msingi wake, yeye na Ismail, baada ya kumaliza ujenzi huo wakasema rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Ndugu Waislam, kama mnaona hapa kuna kitu hiki hapa, hii inaitwa makamu Ibrahim, kama mtungi fulani uliosimama. Makamu Ibrahim hii hapa. Kwa nini imeitwa makamu Ibrahim? Ni Ibrahim wakati anajenga alikuwa anasimama pale, ameweka jiwe kama mfano wa ngazi kidogo arefuke, Aikaribia nyumba, kwa sababu kila anapojenga ukuta unapomzidi urefu hana ngazi ya kupandia. Akawa anamwambia mwanawe atafute matofali au aina fulani ya mawe, anakanyagia, alafu aendeleze ujenzi wa Kaaba. Na mpaka leo unyayo wa Nabii Ibrahim uko pale pale, na Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani ikasema maqamu Ibrahim waman dakhalahu kana amina, atakayeingia katika nyumba hiyo takatifu ya Makka anapata amani. Katika aya nyingine anasema wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, kwamba mahujaji au wanakwenda umra wanaambiwa waswali nyuma ya hapa sehemu hii, waswali rakaa mbili sunna. Lakini unaweza kushangaa ilipo na ilipo Alkaaba kuna umbali. Sasa ina maana alikuwa anajenga hivi, manake unajenga ni kama mimi na ukuta huu, ndo mjenzi anasimama hapa, anaendeleza, anazidi kupanga. Lakini ujenzi, jengo likiwa kama alipo hapa ndugu hapa na mimi niko hapa, sina mkono mrefu wa kupeleka mimi simenti au tofali. Lakini kumbe vilikuwa vimegusana, isipokuwa katika ukhalifa wa Sayyiduna Umar ibn Khattab, yeye ndiye aliyeusogeza ili isiwape watu wanaofanya tawafu wasiwape taabu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, kiufupi kabisa, Nabii Ibrahim hakuwa mjenzi wa Al-Kaaba yeye, bali yeye alirenew na yeye ndiye aliyeweka jiwe ya msingi, na yeye toka ameujenga mpaka leo nafasi yake na mchango wake umekuwa ni mkubwa katika Uislamu, na ndiye nabii wa kwanza aliyepewa amri na Uislamu na mtume na Qur'ani tukufu atoe amri na wito kwa watu waje kufanya ibada ya haji. Ndugu zangu Waislamu, a'udu bihadharatikum min hunalik, hivi sasa naomba niwarejeshe tena kutoka Makka, wa min hunalika, na kutoka tena Palestine ila huna, niwarudishe tena hapa Veterinary Masjidul Ihsan. Wama adraka ma huna, unajuaje kwamba hapa ni wapi? Huna madrasatu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hiki ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika chuo hicho cha Mtume Muhammad, wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma aslih dhata bainina ألف بين قلوبنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم ارفعنا ولا تضعنا، اللهم زدنا ولا تنقصنا، اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا، ارفع مقتك وغضبك عنا ولا تسلط علينا بذنوبنا ولا بذنوب غيرنا من لا يخافك ولا يخشاك ولا يتقيك ولا يرحمنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم قد كثر الأعداء فاحفظنا، اللهم قد كثر الحساد فنجنا، اللهم كن لنا ناصرا ومعينا. اللهم نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم صل وسلم وزد وبارك على حبيبك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة إن الصلاة